Mwamini Mungu peke yake. Acha, sikwambii uache kwenda kanisani. Nenda kanisani. Msikilize mtumishi. Fatisha maneno ya mtumishi akuongoze katika safari yako ya imani. Lakini acha kumtegemea mtumishi. Mtegemee Mungu na muamini Mungu peke yake, kwa sababu mwanadamu hufa lakini Mungu huishi milele. Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda sana. Alafu acha haya mambo sijui ya kufatafata watu kwamba huyu anakuambia twende kanisa hili, twende kanisa hili, twende kanisa hili. Acha kuhangaika. Mungu ni mmoja tu. Acha kuhangaika. Kaa hapo ulipo, Mungu yuko ndani yako. Ukipiga goti ukasali kwa imani kabisa, ukamaanisha, Mungu atafanya. Yaani huhitaji kuwa mama kwenda huku kwenda huku kwenda huku. Mungu atafanya, amini nakwambia. Acha kutegemea miujiza kwenye maisha yako. Acha kutegemea watumishi kwenye maisha yako. Ile ni huduma tu iko ndani yao, Mungu ameweka. Lakini mwenye kufanya ni Mungu. Embu jitahidi kujituma, jitahidi kukaa karibu na Mungu, jifunze kukaa karibu na Mungu, jifunze kusoma Biblia, jifunze kusali, uone kama Mungu atofanya. Shida imani yetu ni ndogo sana sana. Kuna kitu kimoja napenda sana kuhusu Waislamu. Waislamu wakiwa wanafanya biashara zao, hata kama ni duka, ukifika muda wa kwenda kusali, hata uende na gunia la pesa, hawezi kufungua duka kukuuzia kama umefika muda wa kuswali. Ataacha kila kitu, atakimbilia kwa Mungu. Ana imani kali sana. Sasa shida imani, hatuna imani. Embu weka imani yako kwa Mungu. Embu jiamini kwamba Mungu anaweza. Amini kilichokuwepo ndani yako. Piga goti, mlilie Mungu kwa muda wako, kwa wewe mwenyewe, bila kumtegemea mtu yoyote. Kwa sababu unavomtegemea Mungu, ina maana unavomtegemea mtu binadamu, ina maana umeshamfanya yule mtu ni Mungu. Kitu ambacho Mungu hapendi. Mungu hapendi umtegemee mwanadamu. Mungu anataka umtegemee yeye. What if huyo mchungaji hayupo, amekufa? What if huyo mtumishi hayupo? Ina maana ndio maisha yako yatakuwa yameishia hapo. Sio kweli. Jifunze kujitegemea, jifunze kusali mwenyewe, jifunze kukaa karibu na Mungu mwenyewe, uone Mungu kuna vitu atakufanyia. Jifunze kumwelezea Mungu. Embu jifunze kumwelezea Mungu matatizo yako. Usimwelezee mwanadamu, mwelezee Mungu kwanza matatizo yako. Omba Mungu kwanza matatizo yako. Mungu atakuelekeza cha kufanya. Mungu atakuinulia mtu, atakusaidia. Amini na kuambia. Acha kumtegemea mwanadamu kwenye maisha yako. Mtegemee Mungu peke yake, yeye ndo anaweza. Hakika ukifanya haya, kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Siongei kitu cha kuwaza tu au cha nini, ni kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu kinanitokea sana na kinafanya kazi sana kwenye maisha yangu. Nimemkabidhi Mungu maisha yangu, lakini nasali mimi mwenyewe sana. Namlilia Mungu mimi mwenyewe sana. Matatizo yangu namuelezea Mungu sana.